Nimekuwa kwenye maombi na yako maelekezo ambayo Mungu amenipa.
I've been in prayers and God has given me instructions.
Jambo la kwanza, naomba unisomee kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 10.
The first,
Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wakapate na kuwafundisha watoto wao.
Aha. Ndio. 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 Naomba usome kwa Kiingereza.
especially concerning the day you stood before the Lord your God in Horeb, when the Lord said to me, gather the people to me, and I'll let them hear my words, that they may learn to fear me all the days they live on the earth, and that they may teach their children.
Bwana amenipa maelekezo
The Lord has given me instructions
ya kumkusanyia watu wake katika kambi kubwa ya maombi ya siku 5.
to gather his people to the great camp of prayers of 5 days.
Na katika hizi siku 5,
And in these 5 days,
haya mambo uliyoyaona hapa yatafanyika waziwazi.
the things that we have seen here will be done openly.
Atatusikizisha maneno yake,
It'll make us to hear his words.
atatufundisha kumcha yeye siku zote tutakazoishi duniani, na atatupa kitu tutakachowarithisha watoto wetu.
It'll teach us to fear him all the days we live on the earth. And will give us something for our children.
Bwana ananielekeza kumkusanyia watu wake kwa siku 5.
The Lord instructs me to gather his people for 5 days.
Na hii ni kambi ya maombi ya siku 5
And this is the prayer camp of 5 days
kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12
from the 3rd of December
mpaka tarehe 7 mwezi wa 12.
to the 7th on December.
Hii si ya kukosa.
This is something not to miss.
Kumbuka ni mambo mangapi?
Remember the how many things.
Sema nikusanyie watu wangu
He said, gather to me my people,
nitakaowafundisha
that I shall teach.
kunicha mimi,
I'll let them to fear me.
nitakaowafundisha na kuwapa vitu ambavyo wataenda kuwarithisha watoto wao,
I'll teach and give them things to inherit their children,
na namna watakavyotembea na mimi katika siku zote watakazoishi hapa duniani.
and the way they shall walk with me all the days they live on the earth.
Katika kambi hii
In this prayer camp,
tutauangalia mwaka 2025
we shall look at the year 2025 and pray,
na kuomba, na tutauangalia mwaka 2026
and we shall look at 2026 and moving forward and pray.
na kwenda mbele na kuomba. Natangaza mapema kwa ajili ya wale walio nje ya nchi,
I announce it early for those people abroad,
wale ambao wanafuatilia sehemu mbalimbali.
those who follow us wherever they are.
Ni kambi maalum ya siku 5,
It's a special 5-day camp
tarehe 3 mpaka tarehe 7.
on the 3rd up to 7th of December.
Bwana anasema nikusanyie watu wangu,
The Lord says, gather for me my people,
nami nitawafundisha njia watakayoiendea,
and I'll teach them the way they should follow,
na nitawapa kunicha mimi,
and I'll give them to fear me.
na zaidi ya yote nitawapa kitu watakachowarithisha watoto wao. Kambi hii ni maalum sana kuanzia tarehe 3.
This camp is so important from the 3rd.
Wale walio kwenye mikoa na wanafika hapa itabidi wajiandikishe. Walio hapa Dar es Salaam pia wajiandikishe.
Those in Dar es Salaam, let them be registered.
Kuanzia hizi wiki tulizonazo zote zitakuwa ni wiki ambazo tutaendelea kujiandaa,
All the weeks we have now, we shall be continuing to prepare ourselves.
na tutamwona Mungu kupita kawaida katika siku hizi.
And we shall see God beyond measure through these days.
Yaani ni 24 hours for 5 days.
This is masaa 24 kwa siku 5.
Is how many hours now? Utaomba, utachoka, utalala, utaomba, utachoka, utalala.
You will pray, get tired and sleep. You pray again, get tired and sleep, pray again.
Lakini kitu Mungu ana target ni kwamba atakusaidia vitu ambavyo utaenendea siku zote za maisha yako.
But God will help you to know the things you shall walk with all the days.
Kwa hiyo unayesikia sauti hii,
So whoever hearing this voice, God bless you very much.
Mungu akubariki sana na uendelee kujiandaa.
And continue to be prepared.
Siku ya Ijumaa hii tutakuwa na ibada ya ukombozi na uponyaji.
On this Friday, we shall have the service, deliverance and healing.
Usikose.
Don't miss.
Lete wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Bring the sick and the need.
Utapata nafasi ya kuombea wagonjwa na wote ambao wana shida yeyote.
I shall have time to pray for the sick and those with the needs.
Mungu atabadilisha maisha yao na atawasaidia.
God will transform their lives and He shall help them.
Kuhakikisha ukosi siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 kamili, na Mungu atatusaidia.
Make sure you don't miss on Friday from 4 p.m. and God will help us.
Ni muhimu sana kwa sababu ya muda,
Very important because of time.
uhakikisha unawahi kwenye nyumba ya Bwana.
Make sure you come early in the house of the Lord.
Jumapili hii Bwana amenipa maelekezo
This Sunday I have instructions
ya kuwa na kongamano kubwa la kuamrisha.
to have a great crusade of commanding.
Chochote kilichokwama,
Whatever that is stuck,
chochote kilichokutesa, chochote kinachoondoa amani yako,
whatever that afflicts you, whatever remove your peace,
kinahitaji sauti ya mamlaka.
it needs the voice of authority.
Yesu alisema, na leo nitafundisha,
Jesus said, and today I'm going to teach,
mkiwa na imani kama chembe ya haradali,
when you have the faith like that was seed,
mtauambia mlima huu ng'ooka.
you will tell this mountain to be uprooted.
It is a commanding day.
Ni siku ya kuamrisha.
We command, things must change.
Tunaamuru. Vitu lazima bibadilike.
Kwenye uchumi things must change.
In finance things lazima bibadilike.
Kwenye huduma things must change.
In ministry vitu lazima bibadilike.
If you want to know about the commanding faith, welcome Sunday.
Ukitaka kujua kwa habari ya imani ya kuamuru, njoo siku ya Jumapili.
Lakini intention yako ya kwanza iwe ni kumpa Mungu ibada. Kama Yoshua aliamrisha jua likasimama,
Stagnant one place. As Joshua commanded the sun to stand,
tutaamrisha maisha yako yageuke.
we shall command your life to change.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Kama Elia aliamrisha mvua isinyeshe,
If Elijah commanded rain not to rain,
na maandiko yanasema alikuwa mwanadamu kama sisi, na kwa bahati mbaya alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu.
and the Bible says he was a man like us. Unfortunately, he had no Holy Spirit.
Walikuwa ni Roho Mtakatifu anakuja juu yao anaondoka.
Holy Spirit come upon them and they wala hawakujazwa na Roho Mtakatifu.
They were not filled with the Holy Ghost. How about us?
Je, si zaidi kwetu?
We are full of the Holy Ghost.
Tumejaa Roho Mtakatifu.
Fire everywhere.
Moto kila pahala.
We shall command and things must happen.
Tutaamuru na vitu lazima vitokee.
Watu wa Zanzibar, hongereni kwa kazi nzuri.
People in Zanzibar, congratulations for a good work.
Nitakuwa Zanzibar tarehe 19 na tarehe 20.
I shall be in Zanzibar on 19th and 20th.
Wewe kama uko Zanzibar, piga simu kupitia 0764
If you're in Zanzibar, call through 0764 71 15 44.
71 15 44. Tayari watumishi wameendelea kujiandaa na mpaka Jumapili tutakuwa tunajua venue
Already ministers of God are preparing themselves. Until Sunday shall know the venue.
hapo Zanzibar ni wapi tutakutana.
In Zanzibar where we shall meet.
Usikose kabisa.
Don't miss at all.
Sema amina.
Say amen.
Watu wa Tanga tarehe 26 mpaka tarehe 27 mwezi wa 11, kwa jina la Yesu tutakujia hapo Tanga, na Mungu akubariki sana.
People in Tanga on 26th and 27th this November, in the name of Jesus, we shall come to you in Tanga. And God bless you very much.
Watu wa Moshi, nawapa taarifa ya kupiga simu kupitia 0764
People in Moshi, I inform you to make a call through 0764
71 15 44
71 15 44
ili muweze kuungwa kwenye makundi, na najua mmeendelea kujiunganisha na huduma.
to be connected in the group. I know you are connected through the ministry.
Watu wa Moshi mjini,
People in the township of Moshi,
wachungaji watajipanga na nitatoa taarifa lini tunaingia Moshi kabla ya mwaka huu kugeuka.
pastors will be set, and I shall give a date when you come to Moshi before the end of the year.
Na watu wa Musoma pia
And the same people in Musoma,
unaweza ukapiga simu ama ukaandika message kupitia 0764
you can make a call through 0764
71 15 44.
71 15 44.
Watu wa Musoma, na nyinyi muungo kwenye group ili ya kwamba tuweze kuwafikia
People in Musoma, that will be connected, that we can come to you
katika rehema za Bwana.
by the mercy of God.
Amen.
Amen.
Alhamisi, zoni ya Masaki, Bwana amenituma kwenu.
This Thursday, Masaki, the Lord sent it to you.
Kwa hiyo siku ya Alhamisi watu wa Masaki tujiandae, tutakuja kusema yale Mungu anayotaka tuseme kwa namna yoyote.
So on Thursday, in Masaki, get prepared. We shall come to say things God wants us to.
Watu wa Mbeya, nimewasahau Mbeya.
Oh, I forgot people in Mbeya.
Mbeya siku ya Jumatano ijayo
In Mbeya next Wednesday,
mchungaji atakuwa ameshafika kwenu,
pastor will already be there.
na unaweza ukapiga simu kupitia 07, ukatuma message unasema fulani fulani Mbeya, watakuunganisha kwenye magrupu ya Mbeya.
You can send a message writing so and so Mbeya. They will connect you to the group in Mbeya through mobile number.
Mpaka Jumatano ya wiki ijayo mchungaji atakuwa ameshafika,
Until Wednesday next week, the pastor will be there.
na nitapata taarifa na nitawafikia mapema.
And I shall have information and will come to you.
0764 71 15 44.
0764 71 15 44.
Mwanza muendelee kuomba.
Mwanza, continue to pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema amen.
Say amen.
Nairobi tutawafikia kabla ya mwaka hujageuka.
Nairobi, we shall come to you before the end of the year.
Kama unamwamini Yesu sema amen.
Amen.